Amemlaumu aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la huduma za misitu Peter Kinyua kwa kile anataja kuwa ni ufisadi kwa kutoa leseni zisizostahili kwa hisani ili waendeleze ujenzi katika misitu ya Ngong. Kampuni inayojulikana kama Karura Gold Range inayomilikiwa na wahisani na wawekezaji wawili Kapil Dev Arun Kumar Bhatt na Harpal Singh Choda ilipewa idhini ya kujenga uwanja wa kuchezea gofu. Duale anasema amesimamisha leseni hizo. Tusikize taarifa hii.
Unyakuaji wa mashamba katika maeneo ya misitu yanaendelea kuzua utata huku msitu wa Ngong ukiwa kwenye mstari wa mbele katika hali hiyo. Sehemu inayotarajiwa kujengwa eneo la kuchezea gofu katika eneo lililoko kando ya barabara Southern Bypass na ina mfumo wa kubeba mafuta ya Kenya Pipeline. Kampuni hiyo inayotarajia kuanza ujenzi inajulikana kama Karura Golf Range, inayomilikiwa na jamaa wawili kwa majina Kapil Dev Bhatt na Harpal Choda. Kulingana na waziri wa mazingira Aden Duale, ufisadi huo ulifanyika chini ya uongozi uliopita. Nikimnukuu, idhini hii ilitolewa na Peter Kinyua aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya huduma za msitu. Inaonekana watu walikuwa na tamaa tu, lakini nitasimamisha leseni zote. Kutokana na hali hiyo, washikadau katika sekta ya mazingira wanataka bodi yote ya huduma za msitu ifutwe kazi na leseni zote zitupiliwe mbali.
The trees that are cut in our forests, the timber that is produced to do the biggest construction, just because someone is in authority as a chair of Kenya Forest Service, conservator being misused. In fact, I should be calling for those people, sincerely speaking, to resign.
NTV ilipata hati kutoka kwa KFS, barua iliyokuwa imeandikwa na Charity Munyasia kwa niaba yake aliyekuwa mkuu wa uangalizi wa msitu, lakini barua hii ilikuwa imeandikwa tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2023 na wakati huu mamlaka mpya ilikuwa imechukua usukani. Shamba la leseni hii lilipewa Karura Golf Range Limited kwa ujenzi wa uwanja wa gofu, hoteli na eneo la kucheza mchezo wa golf katika msitu wa Ngong Road.
You haven't heard anything about what happens in the forest. Big names that you will be ashamed to know that they did this. And it's not now. It's been happening over the years.
Duale amesema amesitisha utoaji wa leseni zote zilizotolewa awali, huku akisema hakuna anayekubaliwa kumiliki shamba lililosajiliwa na kutangaza kwenye gazeti la serikali kuwa msitu. Helen Aura, NTV.